Kamera unaweza kuonekana kamera ya buya nizika tu. Onekane mkamera. Si nyingine kamera
Sikuonekana kumbe.
Si nyingine kamera.
Acha kusema sasa tunaongea. Hapo shoti hapo tena kama kuna kitu logo tu.
Angi.
Shusha, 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 shusha.
Chini ya kisha Mwokozi atanitoa. Kwake Yesu.
Beno miwechi. Miwechi longe.
Tole hano lombaka wimubwela alamo ao no maa ubite yao ulombele neto miwechi na mango tato nasomenwa alamo ake tutango usomya kidogo ama himu ichiche tomotendani bwe mwakole manga mbenu boss bawola hano witoto watelecha uno mambo lumbaka uno mambo ule mambo wa koma na wa oma ushina bacha mtomuchunge iye ayo miwechi nikene bwe bino bile bisongo bibele tole mose bahano lumbaka lwa uno mambo natomokanya bada boss iyanja eliekolo iyanja bali omuchunge neto wichotolecha wichoto watelecha uno mambo ili toche wa ishia tomokanya mbato kwa shina bacha ibanda kulebo mena ama shina bacha ibanda kula byose biye amena lumbaka ibe kila wa oma weto aikelele nao vivyo tumotani wo mwakole manga longe manga lumbaka uno mambo bimwacho oto watelecha ili toche wa mwisho mbemba nene we msayo mochunga taona bashibela shichi mpaka usambeleche misayebele wa washibele shichi ibile ono mambo kila mtu omihino onga omihino onga omihino mwa bashi iwocha ishia nde toshibe mima totekene ele alamu ao no maa jisi bya byalama nomba na msenge mpaka byashika bulamu ama byatoshika miwechi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kwa niaba ya familia tunakwenda kusoma maisha ya marehemu, na maisha ya marehemu tutaisindikiza na andiko katika Biblia. Tutasoma andiko la Ayubu sura 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Mbili, yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Amen. Tunasoma hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa hapa Tanzania Nyarugusu tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka wa 2007. Na baada ya kuzaliwa marehemu alipewa majina yafuatayo. Marehemu aliitwa Oana Victorina Kalenga wa jamaa la Bashimiaka Bashitando, nyumba ya Bashimtabi. Wazazi. Baba ya marehemu aliitwa Kalenga Kenas wa jamaa la Bashimiaka Bashitando, nyumba ya Bashimtabi. Baba yetu huyo hayupo tena hai, ametutangulia mbele ya haki. Mama yake anaitwa Mwashite Tabisengwa wa jamaa la Bashimuma, nyumba ya Bashimatembe. Mama huyo bado yupo hai. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi kuepe Hekima na akafanyikiwa kumaliza kidato cha sita na kupata certificat de fin d'études primaires. Baada ya hapo marehemu aliendelea kusoma shule la sekondari ku Lycée de la Paix na akaishia kidato cha nne cha sekondari. Zamani ilikuwa inaitwa 4e des humanités pédagogiques, kwa sasa inaitwa 2e des humanités pédagogiques. Ndoa. Marehemu aliolewa na mume wake aitwaye kwa jina la Asungile Monga wa jamaa la Bashiminji Bashimwabi, nyumba ya Lomanya. Kuzaa. Marehemu pamoja na mke wake walifanyikiwa kuzaa, pardon. Marehemu pamoja na mume wake walifanyikiwa kuzaa watoto wawili.
Tunaendelea. Marehemu pamoja na mme wake walifanikiwa kuzaa watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, na walio hai ni mtoto mmoja wa kike, wa kiume tayari ametutangulia mbele ya haki. Kanisa. Marehemu kabla hajaolewa alikuwa muumini wa kanisa la Free Methodist, na baada ya kuolewa alifuata kanisa la mume wake, kanisa la Naivera Church Apostolic. Magonjwa. Marehemu baada ya kujifungua mtoto huyo wa kiume aliyetutangulia mbele ya haki, ndipo alipoanza magonjwa. Na magonjwa iliyomsumbua marehemu ni magonjwa ya masisi ambayo wengi tunaita mlambo, uliomshika kwenye mguu kwa muda wa mwezi mmoja. Na ilipofika siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 kwenye mida ya saa 9 alfajiri, marehemu akaiaga dunia kwenye hospitali kuu ya hapa Nyarugusu. Siku za kuishi hapa duniani. Marehemu aliishi hapa duniani kwa muda wa miaka 18 na amemwacha mtoto mmoja wa kike. Kwa niaba ya familia ya Bashindinji tunamtakia mke wetu mapumziko mema na Mungu ailaze nafsi yake mahali patulivu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilizane kidogo.
Ele iya njitenda nimonde nikaribishe eloboti yane ya zone asotenda mamo mabili masatu. Karibu.
Benduka itabele mio. Kitabele malelo. Malelo longe. Sawa, nimeshukuru kupata nafasi ya kusema maneno mawili matatu hapa kwenye huu msiba. Kwanza, awali ya yote nipeleke pole sana kwenye kijiji cha Jean kwa kufiwa na huyu dada. Pamoja na hayo, tuna masikitiko makubwa ndani ya zone hii ya tatu. Masikitiko makubwa makubwa kweli ya kutosha, kwa sababu tena tuna msiba mwingine kwenye kijiji cha Ashe. Mama mwingine amefariki leo, nafikiri mazishi yake yanawezekana yakawa kesho. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kusimamisha kifo au kupingana na kifo, hakuna. Kilichopanga Mungu hakuna mwanadamu ambaye anaweza akakipangua, hakuna. Benye wechi malelo longe. Lakini pamoja na hayo, mimi nimekuja na mawili tu hapa kuhusiana na taarifa kutoka kwa mkuu wa kambi. Na hizo taarifa tuna haki ya kuzirusha kwa jamii. Tuna haki kabisa ya kuzirusha kwa jamii kwa sababu jamii inategemea sisi kwa wao kupata taarifa. Nikiita wale malelo. Malelo longe. Kwanza nitaanza na habari ambayo tumepata siku hizi mbili. Ni kufuatana na ugonjwa wa kipindupindu ambao umejitokeza katika vijiji jirani. Jamani, mnajua ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa mbaya sana. Unahatarisha watu kwa muda mfupi, watu makumi, maelfu, maelfu kwa muda mchache tu. Unahatarisha sana. Lakini tiba zaidi ya huo ugonjwa sana ni kuepukana sana na uchafu. Unahitaji mazingira kuwa masafi. Kwa hiyo sisi sio wageni, wengi tulishawahi kupata kuona jinsi ugonjwa huu unavyohatarisha watu. Sio kwamba ni nini, lakini watu wote wana ushahidi wa huo ugonjwa. Kwa hiyo angalisho kwa huo ugonjwa uliotufikia, kabla haujafika hapa kambini tufanye kinga. Kila mtu aanze kujaribu kuandaa mazingira yake. Kaita vile malilo. Hilo ni moja nataka niwapashe. Kuna swala ya pili. Hili swala nitalianzia kupitia mfano. Nitalisema kupitia mfano. Kuna wandugu zetu wanaotoka hapa wanakwenda Marekani, wanakwenda Australia, wanakwenda Canada, Sweden na huku. Sasa wale watu wanatuachia sisi, wanaona maisha wanayobaki, waliotuachia hapa Wanaona kwamba yale maisha yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo muda wanapopata kitu fulani kule, wanaleta ile misaada. Wanapoleta ile misaada na wakianza kugawa ile misaada, lile neno linachukiza sana mzee wa kambi Makazi. Makazi anasema kwamba hakuna misaada hapa kambini inayotolewa bila kibali. Misaada yote hapa kambini inatolewa kupitia kibali chake yeye, kwa sababu yeye ndo ametumwa hapa kambini kwa sababu ya kuweka usalama wa kambi. Lakini sasa ndugu yako akikutumia huo msaada, kwa mfano amesema kwamba saidia wakina mama wazee, wale wanaokuwa wameathirika sana, kwa mfano wazee wasiojiweza, wakina nani huko na huko, ule msaada wako ukija, nenda kamuone ili wewe upate kibali, kwa sababu hauna ruhusa wewe kama wewe, hauna ruhusa wewe kama wewe kwa kuanza kugawa kitu chochote kile pasipo kibali cha mkuu wa kambi. Huo msaada wako ukihatarisha watu hapa kambini, kati ya wewe na yeye, nani atasamba? Uleta wale malelo malelo longe. Kwa hiyo tafadhali sana, unapopata msaada wako unatakiwa upate kibali. Na pia aliongeza hivi, alisema kwamba pamoja na kwamba unaweza ukapewa hicho kibali, lakini ataangalia ubinafsi wako wewe, huo msaada umelenga wakina nani hapa kambini? Kwa sababu watu wana vitengo vitengo. Kama umelenga wasiojiweza, yeye atastopisha ule msaada, alafu atachukua huo msaada, anaita watu wa ile peji, hapa kuna msaada wenu, nendeni mkagawe kwenye kijiji fulani. Alafu sasa wewe ukifanya mambo kama hayo, kwa hiyo tafadhalini jamani, ujiepushe na misaada inayotoka Marekani alafu kuigawa bila kibali. Kaita wele malelo malelo longe. Hilo ndio agizo la mkuu wa kambi. Neno la tatu alisema kwamba alisikia kilio cha wanajamii. Alisema kwamba alisikia kilio cha wanajamii. Kilio gani? Watu walikuwa wakitoka huko tunakwenda kumpelekea malalamiko kusema kwamba tumekuwa na mafamilia kwenye maploti yetu, mtu anakuwa na watoto wawili watatu ambao wameshakuwa na wake, alafu sasa tumebanana banana, tumebanana banana, kuliko ni wale watu kuchukua nafasi kumpeleka eneo akakae na mke wake, kumpa ploti nyingine mpya pale. Alisema ni sawa, ubanano haufai, lakini yule atakaye kuja kuomba akaja kuomba apewe nafasi hiyo au ploti hiyo akiwa na mke, alete cheti chake cha ndoa, alete cheti chake cha ndoa. Tofauti na hapo ni mbanano utaendelea. Tofauti na hapo mbanano utaendelea. Lakini ukileta cheti chako cha ndoa una unafuu, utapata ploti. Kwa hiyo hizo zote taarifa tuna haki ya kuja kuzileta kwa familia au kwa wanajamii. Akaongeza neno lingine akasema kwamba jamani, sisi hapa kambini malaria imezuka, yani inaendelea sana, hakuna ugonjwa wenye kushinda malaria hapa. Kila yoyote anayekwenda kulaza sana utakuta ni malaria. Sasa watu, serikali imetoa vyandarua kwa ajili ya watu wengine wote ili watu waanze kufunika. Lakini sasa kwa leo watu wanakuwa wanachukua vile vyandarua kuvipasua, alafu kuviweka, ndio vinakuwa vinaparatia nyumba. Angalisho, angalisho. Wakati tunakuja kuleta hii taarifa ni kwa faida ya jamii yote nzima. Iliyokaita wale malelo malelo, tusikilizane jamani, hizi ni taarifa za serikali. Basi kwa hiyo ni kwamba unawezekana ukakamatwa unakata chandarua au wewe unaparata nyumba yako kwa ajili ya utakamatwa na utafungwa. Kwa hiyo taarifa hiyo imekuja kwenu jamani, muwe angalisho nyewe wanaopasua pasua chandarua mlizopokea, ikawa kama sasa taratibu zinaweza kuwatokea na mkafungwa. Ni washukuru wote wa watu waliotoka sehemu mbalimbali huko kwa sababu ya kuja kutusaidia huu msiba. Ni vizuri tumeshukuru kwa sababu haya Mungu ndiye anataka tufanye.
Kaita vile malelo malelo longe. Asante kwa kunisikiliza.
Toomba tumbwela eonge uyombela ashitowela bino ine naya na ibalo toshike to achi mlambo bole bolwati ntebonge ntela bikyo pata mto malaria jwa tito manya upata mi ni bikyo pata na mlambo eonge eno elelo ele yano tatwalela jubo fulani watwendela ito achi pope jua mushile ito achi mushimosaka bino bito be amakala natiba tobose bashilame mpaka bozee ona oshila oloshilame yinga chisatu ntebe alo amine weto mwiwa oloshilame ni omine nane neno miechikaza ntebe alama yetu achi na oloshi ole mzee. Kwa hiyo kila mto oshiole mbozee na Mungu atopangila mto chake tarehe na vino vya mona Mungu vya topendeza utole lunu suku tomele ete upeto wetu bile bilelo, lakini mwanadamu alina chake sherehe chisatu na yenu atimiza ke sherehe ya mwisho. Kwa hiyo hapana mwamwe amisawe manga manga itosha tena tomulela na luu yetu achi hawa longe ngila yangene talo na mto kama ubalwa nje we niloka, lakini mateso malo pata mwene ombe amona mpumzi ampumzishe amona okowe mtema benu ba muyangana na mweko mwashikale mwayangana na e mwecho mweko. Kwa hiyo sitwalela kama wana mtu ta ole wa oma eto acho mweko, bali Mungu amona makemandeo matimie ienyo eto atumotena mwana mbangiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ishilela wane nto iyanja malwachi paka bina vyolela iwa wane nto ashimokemba nyimbo manga paka lusuku lwa wane nto ashikalaka akwetile ini dada wane na mama wane umbele ini na upetile wane nto twapike mechata sisitende manga nitokemba lwembo twalo toshikela tata wetu tomango kemba kila lusuku na wane nto alimwengeletela ulwembo manga ashimotaki kembelo yalo manga. Moyo wangu mweusi hata damu ya Yesu nilisafisha pia kufanyika weupe na kitabu cha Mungu kimetupasa sisi tutakwenda mbinguni furaha kabisa na kitabu cha Mungu kimetupasa sisi tutakwenda mbinguni furaha kabisa. Moyo wangu mweusi hata damu ya Yesu nilisafisha pia kufanyika weupe na kitabu cha Mungu kimetupasa sisi tutakwenda mbinguni furaha kabisa.
Kabisa. Hizi ni salamu za rambirambi kutoka chama cha mpira Kambini Nyarugusu kuhusu mchezaji wa timu ya Mumbai City, ndo mme wa marehemu. Tunasema pole sana kwa timu hiyo kwa jumla na kijiji cha Saint kwa ujumla.
Lakini pia ilitupa fursa ya kuweza kusogeza mchezo wao ungefanyika leo kutafuta mshindi wa tatu ligi tunaendelea nayo ya JRS Cup. Kwa hiyo mchezo huu utapigwa kesho. Tukaona tupate nafasi hii, wachezaji wengi wako kwenye majonzi na rafiki yao, tukaona mchezo huu usogeze kwa kesho, ili leo tupate nafasi ya kuweza kumzika mke wa mchezaji mwenziwe. Kwa hiyo tumesema pole sana wadau wote kwa ujumla, Nyarugusu na nje ya Nyarugusu wako pamoja na timu ya Mumbai City. Asante.
Nao bibyo wanaibe amwinginetu mwito wa mmoja wa bulamu ulumbaka tube twaikana nobe na tuanga meno esi omuchunge nobe mwakole manga tata mbyanya bino twachube alutaki mobe maboo olelele abecha olele na miambo yose yo angwa na lolo lutaki helela bose bakolola mabo maboo wi utakila oelele chabo sao abecha ayauma tu alono lutake otende elowetikana ulumbaka lwa bibyo mwami oya iyoele echa mwenetu tulimuna obepembwe yale vale ote eleche mitema ya numba ebonde elongo na ese ya chiminya ulono lusuku otukwateleche mwami wi eta bibi lakini tuso oya oyo masimbe tulimuna obotokele ele obe etwalombwe na utuwe lama bene bene.
Haya.
Imebidi ikiwa chaji ndogo sana.
Ubeba begi.
Kabisa kabisa blaza, nini blaza?
Utaanguka, utaanguka.
Mbona kimbia? Msikimbie blaza, msikimbie, msikimbie, tutembee tu.
Salama vijana.
Nyie kimbieni lakini wande Yesu ashachia. Kwenye masimu sasa.
Simwanze nywele suma nowe koyose. Yaani batio batile sausage ipya utetele.
Katika watu mtu aweze amwezi mkampigia mkwala ni mimi.
Batia atelele china atele sausage ipya tetele wewe.
Kwa hiyo atafanya aweza kanipiga mimi mkwala.
Natele something.
Maana mimi mwenyewe ndo mkwala mwenyewe. Tulia sasa. Jaribu, njoo uguse, agusa tu hapo. Nikutoe vumbi saa hizi kwetu.
Ameso zinga kubali.
Au demu anamtesa na hiyo nani?
Demu anashuti.
Wanakutesa.
Una shuti?
Na shoot.
Ah, ndio vizuri hakika. Kazi njema.
Anashuti ambavyo havioni.
Nishaona sioni.
Anaviona, angalia kwanza pale.
Anashuti ambavyo havioni. Simu yenyewe imeshazima, afu bado anashuti.
Unaona? Mpe brother hapa tangazo.
Watakuchana we sister, wanakuchana, unajua wanakuchana.
Nani ananichana?
Mpe huyo wanakuchana na kamba kama hiyo. Cheki wanakuchana hapo. Mwanangu anamchana mwanangu.
Wanamchana.
Na wembe mwanangu, kuna wembe hapo inamchana mwanangu. Bwana washuti nyinyi. Angalia huyu, ampatie huyu, mpatie huyu jamaa.
Ah, shuti mkubwa sana. Ano pigo picha uonekane.
Amechoka. Oya wanamchana.
Nani huyo?
Nani huyo? Oya hicho kitunza line ni cha nani?
Ana nini shida?
Hicho kitunza line ni cha nani?
Ya kwangu.
Kinatunza line ipasavyo.
Kinatunza vizuri.
Kinatunza line ipasavyo.
Wai bozi. Tano bozi.
Oya hicho kitunza line ni cha nani? Kuna watu wanashuti na vitunza line.
Mpe brother akusaidie.
Vipazio.
Je, leli teta lekere baba ni salon.
Dogo.
Nama simu, nama kamera, yeli rekodi mas.
Abana mtoke.
Yabo mali unzumbe bose.
Mapasere bwena oh bimu. Mapasere kwanza
Masauti no Mungu wa kamera mu anadi.
achi vya sauti.
Kumbe amulonda sauti.
Achi vya sauti no oh.
Amulonda sauti ya mwenyewe.
Oh, be achi vya matoba yabo.
Yane sauti yake viwazi. Abe kama mwenyewe.
Ishe tukure vijana wetu tukae tu
Kayetu
pole pole ile miti.
Siri jotone juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Obo ilile mwi kamera imuna.
Hiyo naona kamera. Ni mwenyewe kamera tu.
Basi tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura hii ya 15, tunaanza mstari wa 44 na kuendelea, inasema hivi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, narudia kusema Wakorinto wa kwanza 15 44 na kuendelea, inasema hivi: hupandwa mwili wa asili, hufufuka mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. 46. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uja samani ule wa roho. 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. 48. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni. 49. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Amen. Basi niombe kwa ajili ya tukio hili, lakini pia tuendelee kuwasihi vijana muwe makini, muwe makini sana, tuko kwenye ibada, tuwe wakimya. Basi tuombe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, ambaye umetufanya mara tena kwa siku ya leo tuko mahali hapa kwa sababu ya dada yetu mpendwa, ambaye Mungu imekupendeza wewe ufanye hivi kama jinsi tumeshuhudia. Mungu, tunaomba haya ni makao yake ya milele, tunaomba umlinde. Hata hivyo, Baba yangu, malaika walinzi waendelee kufanya kilicho chema dhidi yake. Tuna imani na wewe ya kwamba Mungu, haya ambayo tumeyasoma, tunatarajia siku moja tutaonana, tutaishi sote. Ni kupitia jina lako tukufu la Yesu ninaomba nikiamini, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na hayo, niombe tuhusike vijana, tujipange ili kuweka mwili wa marehemu sehemu husika. Ningeomba tusogee kidogo ili tuachane nafasi. Tusogee.
Hapo mwe anze kuingiza.
Muwe makini, msiumizane.
Mwe mutie chini kwanza, mwe ba migulu mwe mutie chini kwanza. Mwe ndo mushushe mwe. Hapa bachunge mwe mushushe. Mutoke sasa. Ipaka sawa sasa.
Sana.
Ndio mnaanza enda hivi. Kwa mnaona mimi ndo nakosa akili kala huko.
Familia ipo. Ningeomba kusogea kidogo, tuachie nafasi, msibanebane, ili tuende mmoja baada ya mwingine. Kuna haraka nini? Ndio familia yote. Kijiji, kiongozi wa kijiji hayupo.
Salamu ya nne
Vile hayupo. Familia imeisha. Upande wa